Asante Carlos Ngonyani, Spora Mseri pamoja na Habi Machiru Mshana kutoka katika studio zetu zilizoko Mikocheni B, Dar es Salaam. Na kipindi hiki cha Sokoni tena leo, kama juma lilivyopita kilitokea hapa Dodoma na leo tena kitatokea hapa Dodoma. Na juma lililopita tulikuwa katika lile soko la Sabasaba, lakini hii leo tuko katika soko lingine kubwa kabisa kwa hapa jijini Dodoma, nalo ni soko la Majengo. Na hapa leo ndipo tutakapo kuletea bidhaa mbalimbali na kuangalia bei zake na namna ambavyo wafanyabiashara wanafanya biashara zao na changamoto zinazowakabili. Zaidi ya yote, tutapata nafasi ya kuzungumza pia na viongozi wa soko kutaka kujua ufafanuzi juu ya yale ambayo yalikuwa changamoto katika soko lile la Sabasaba, ambao pengine watatueleza kwamba ufumbuzi wake utakuwa nini. Kama unakumbuka mtazamaji, kwamba juma lililopita katika soko lile la Sabasaba tuligundua kwamba soko lile lilikuwa halina viongozi kabisa, na kila wakipanga siku ya uchaguzi, uchaguzi unaahirishwa. Kwa hivyo siku ya leo tutapata nafasi ya kuweza kupata pengine kiongozi anayehusika tuambie kwamba utaratibu na mpango ukoje wa kuhakikisha kwamba soko la Sabasaba linapata viongozi. Mimi ni Manase Rusaka, pamoja nami ninaye mpiga picha Laven David Masika kutoka hapa Dodoma. Tutakuletea kipindi cha Sokoni, na hapa huenda hata juma lijalo pia tutakuwa hapa hapa katika soko hili la Majengo ili kuzungumza na wafanyabiashara. Naam, mtazamaji, basi ndo tunaanza kipindi cha Sokoni hii leo na tayari tuko katika soko la Majengo na ninaye mfanyabiashara hapa. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Hilda,
Hilda, unafanya biashara gani hapa katika soko hili la Majengo?
nauza karanga.
Una muda gani unafanya biashara ya karanga?
Na miezi 2.
Kwenye miezi miwili hii ambayo unauza karanga, pengine ni kitu gani ambacho unaweza kuzungumza kama faida ya kufanya biashara ya karanga?
Mimi biashara ya karanga inanipa faida, watoto wangu wanakula.
Miezi miwili, labda kabla ya hii miezi miwili ambayo unafanya biashara hii, mwanzo ulikuwa unafanya nini?
Mwanzo nilikuwa nyumbani, mama nyumbani.
Ilikuwaje mpaka ukaamua kuacha kuwa mama wa nyumbani halafu ukaanza kujiingiza kwenye biashara?
Niliona maisha yatakuwa magumu.
Una muda gani ukiwa mama wa nyumbani?
Na miaka 4.
Kwa nini kwenye miaka 4 yote hukushtuka kwamba maisha yatakuwa magumu mpaka hivi juzi tu ambapo umeamua kufanya biashara?
Nilikuwa sina mtaji
Mtaji wako ni wa kiasi gani?
wa 10,000.
10,000. Yaani unataka kuniambia kwamba kwa miaka 4 yote ulikuwa hujawahi kupata 10,000 ya kuanzisha biashara?
Nilikuwa sijapata hayo mawazo.
Ni kitu gani ambacho kimekufanya hasa mpaka ukapata mawazo ya kuwa mfanya biashara?
Matumizi yalikuwa madogo.
Unafanya biashara ya karanga hapa katika soko la Majengo, pengine sasa ni changamoto gani ambayo labda ushawahi kukutana nayo kwenye miezi hii miwili unayofanya biashara hii?
Mingi tu.
Kama
Katika mzunguko.
ndio kwenye mzunguko, yani ni changamoto gani ambayo umekutana nayo?
Sijapata mzunani nyingi sana.
Hizo kidogo yani ambazo umeshakutana nazo.
Mimi? Hamna.
Hapa kuna mfanyabiashara mwingine ambaye tutapata nafasi ya kuzungumza naye. Unaitwa nani?
Naitwa Vumilia Hosea.
Vumilia Hosea, unafanya biashara gani katika soko hili la Majengo?
Nauza vitunguu, nyanya na vitu mbalimbali.
Vipi hali ya biashara ya vitunguu, nyanya na vitu mbalimbali hapa sokoni?
Kwa kweli sio mbaya zaidi, Mungu anasaidia, chochote kile tunakipata.
Una muda gani unafanya biashara hii ya nyanya, vitunguu na vitu mbalimbali katika soko hili la Majengo?
Zaidi ya mwaka mmoja niko hapa.
Zaidi ya mwaka mmoja. Ni kitu gani ambacho kilikuvutia sana ukaamua kuchagua biashara hii ya nyanya, vitunguu pamoja na vitu vingine?
Vitu vingi sana vimenivutia kutokana na maisha magumu. Kwa kweli ni kutoka kutafuta, ukishatoka ukitafuta hivi ukipata kidogo riziki watoto wanapata.
Kabla ya kufanya biashara hii, mwanzo ulikuwa unafanya nini?
Mwanzo nilikuwa niko hotelini, nafanya biashara hotelini, nauza hotelini.
Kwa nini uliamua kuacha biashara ya kuuza chakula hotelini na kuamua kuja kuuza nyanya na vitunguu?
Nimeamua kujitegemea mimi mwenyewe, kufanya biashara kwangu mimi mwenyewe.
Vipi sasa ukiangalia maisha yako ulipokuwa ukifanya kazi hotelini na sasa hivi unafanya biashara yako?
Kwa kweli ni mazuri, yako vizuri.
Hivi vitunguu vyenyewe hapa Dodoma mnavipata wapi na nyanya mnapata wapi?
Tunapata Singida, nyanya zinatokea Mpunguzi, sehemu mbalimbali vya vijijini hapa hapa Dodoma.
Na sasa hivi naona unauza kwa mafungu hapa.
Bei zikoje za nyanya, vitunguu hapa Dodoma?
Nyanya, vitunguu, nyanya sasa hivi tunachukua tenga shilingi 120,000 na vitunguu tunachukua 80,000.
Lakini hapa naona una vitunguu kidogo sana.
Viko vingi tu, viko ndani, bado sijachukua vyote.
Kwa nini unaamua kuweka kidogo kidogo badala ya kuweka vingi, labda pengine vikamvutia mteja kuja kununua hapa?
Kutokana na hapa changamoto tulizokuwa nazo, tunazo changamoto tu ni nyingi, kwa sababu hapa huaga tunafukuzwa, ndio maana tunachukua kidogo, maanake ukiona kana kwamba hali ya hewa iko vizuri ndio unaongeza.
Hapa mnapofanya biashara, mnafanya mahali ambapo sio rasmi?
Tunaambiwa sio rasmi tusifanye biashara, lakini ndio hivyo tunafanya kutokana na ugumu wa maisha.
Na sasa pengine kwa nini msiamue kwenda kufanya biashara ndani huko wakati ambapo ni mahali rasmi zaidi?
Sawa, lakini kule hatuna nafasi ya kufanya kwa sababu kule kote watu wote wamejaa, hakuna nafasi. Ndio maana
Mimi nachofahamu hapa Dodoma kuna masoko mengi mbalimbali. Kwa nini labda usiamue kutafuta eneo lingine katika soko lingine?
sawa, tutaamua kutafuta, lakini endapo la hasha tukaonyeshwa sehemu ambayo ya kwenda sisi wenyewe kwenda kufanya biashara, tunaondoka tunaenda kufanya biashara, kwa sababu hapa hamna sehemu yoyote ya kwenda kujipachika. Kila mmoja ana sehemu yake, ukifika anakufukuza. Ndio changamoto tulizokuwa nazo, ni kali sana.
Mheshimiwa Rais alitoa vitambulisho kwa wafanyabiashara wadogo wadogo kuhusiana na kuwaruhusu wafanye biashara katika maeneo yote. Wewe hujabahatika kupata kitambulisho kama hicho?
Kitambulisho ninacho, nimeshakata na 20,000, nimeshatoa, nimeshakata 20,000, lakini bado tuko tunafukuzwa. Bado tuko tunafukuzwa tusifanye biashara. Sasa hatuelewi watatupeleka wapi ili wenyewe wajue kana kwamba watatupeleka wapi. Tumeshakata kitambulisho.
Na nyie wakiwafukuza, kwa nini mkubali kufukuzwa wakati kitambulisho hicho tumeambiwa kwamba ukiwa na kitambulisho hicho unaweza kufanya biashara sehemu yoyote?
Wanakuja migambo, wanawekwa migambo wengi sana, ina maana sisi tutoke, wanachukua vitu vyetu na kutupeleka manispaa. Hatuna jinsi, tutafanya nini? Sisi ni wanyonge. Hatuna.
Wakiwapeleka manispaa wakati una kitambulisho, huwa mnafanya nini sasa ili kutoka manispaa?
Yaani ndio hivyo tunapigizana kelele, lakini tunapopigizana nao kelele wanatuacha, wanatupa faini tu tutoe, wanatuambia tutoe hela. Uchukue mzigo wako utoe 100,000.
Wewe ushawahi kutoa faini kama hiyo?
Sijawahi kutoa kwa kweli hiyo faini, lakini changamoto ndizo zilizokuwepo hapa. Tumelipishwa wote 5,000 5,000 hapa.
Hizo 5,000 5,000 mnaambiwa kwamba ni za nini?
Ni za faini tu hapa.
Sasa kila siku mnakuwepo hapa, au hiyo 5,000 inawasaidia kukaa hapa kwa muda gani?
Yaani hiyo 5,000 sisi hatuelewi kana kwamba inatusaidia kwa muda gani, kwa sababu hizo walivyozunguka na kuchukua hizo 5,000 5,000 na hatuelewi, wenyewe wanajua wenyewe wanakozipeleka kwa kweli.
Vipi kuhusiana na ushuru? Pengine mnapata nafasi ya kulipa ushuru?
Ushuru kwa kweli hatulipi ushuru, ila kuna changamoto tu ambazo ziko za kufanya usafi tu hapa. Kuna watu wanaofanya usafi angalau tunatoa japokuwa kidogo 200 200, sio mbaya. Yaani mtu anajitolea kufanya usafi, sio manispaa.
Sasa biashara yako ina changamoto hii ya kufukuzwa, mara leo upo, kesho haupo. Una mpango gani baadaye wa biashara yako?
Naomba Mwenyezi Mungu tu anisaidie nipate sehemu ambayo nzuri, ambayo ya kufanya biashara bila kubuguziwa.
Labda mnapopeleka kule manispaa, kwa nini msiulizwe sasa ili mpewe sehemu maalum ya kufanya biashara?
Tunaongea hilo swala lakini hatutekelezewi inavyotakiwa. Na tunahangaika na watoto, watoto wanahangaika kusoma, maisha ni magumu. Ndio maana kina mama tuko tuna changamoto hizo kutafuta kwa ajili watoto wapate riziki, watoto wasome. Tutafanya nini? Na tumetelekezewa watoto, hatuna jinsi la kufanya.
Ungepata nafasi labda ya kukutana na mtu ambaye anaweza kukusaidia hasa kuhusiana na sehemu ya kufanyia biashara, ungemuomba kitu gani?
Ningemuomba anisaidie ili kana kwamba mtaji wangu niwe na mtaji mkubwa, ili kana kwamba nifanye biashara na mimi pia nikae sehemu ambayo ya kupata riziki na watoto wangu.
Lakini hawezi kukupa mtaji wakati huna hata sehemu ya kufanyia biashara.
Ndo hicho sasa nachoomba kana kwamba serikali itusaidie, ituangalie na sisi wafanya biashara wanyonge. Pakwenda hatuna. Tuko tunahangaika tu mabarabarani, ndo hivyo unasukumwa unasukumwa huku, tutafanya nini? Maisha magumu.
Katika kipindi cha Sokoni leo, katika soko kuu la Majengo katika jiji la Dodoma, ninaye mfanyabiashara hapa anaitwa Bizena. Unaitwa Bizena nani?
Naitwa Zena Saidi.
Bizena Saidi, unafanya biashara gani hapa katika soko la Majengo?
Nauza mboga mboga
Una muda gani unafanya biashara hii?
na miaka 2.
Miaka miwili.
Ni kitu gani kilikuvutia hasa kwenye biashara hii ya mboga mboga?
Hamna matatizo na shida biashara.
Kwani wanaofanya biashara wote wanakuwa na matatizo na shida?
Hapana.
Kwa nini wewe unasema kwamba unafanya biashara kwa sababu ya matatizo?
Tulikuwa tunafanya mwanzo bila matatizo, kwa sasa hivi tunapata shida hapa.
Shida nini hasa?
Tunafukuzwa mno hapa.
Kuna vile vitambulisho vya wafanya biashara wadogo wadogo ambavyo serikali ilivitoa. Wewe hukupata nafasi ya kupata kitambulisho hicho?
Vitambulisho tunavyo.
Sasa mtu anakujaje kuwafukuza wakati mna vitambulisho, na Mheshimiwa Rais alisema mtu yeyote mwenye kitambulisho kile anaruhusiwa kufanya biashara sehemu yoyote?
Tunaruhusiwa ndio, lakini kwa hapa tunafukuzwa kuanzia eneo hili mpaka kule hivi kote tunafukuzwa.
Na wakiwafukuza labda pengine hawaulizi vitambulisho vya kufanya biashara?
Tunakata kwa huko juu, wenyewe wamekuja hapa wakatuambia vitambulisho vipo, tukaenda tukakata, lakini bado tunafukuzwa.
Wewe kwa muda wote huu labda kwa nini unafanya biashara hapa nje, la usiombe nafasi labda kule ndani ya soko ili ufanye biashara kwa uhuru?
Na wakati tukifukuzwa hapa ndo tunamuomba huyo afisa masoko, tunamwambia tuoneshe sehemu ndani ya kukaa.
Na mkimuuliza anasemaje?
Hatujibu. Yaani hawataki kutujibu ila tunafukuzwa. Saa ingine tukiwa tumechachamaa sana ndo wanatuacha, lakini siku tukiwa wapole ndo tunafukuzwa.
Sasa labda kwa sababu ya changamoto hiyo ya biashara ulionayo, mpango wako hasa sasa wa biashara ni upi?
Mpango wa biashara. Tukikaa hapa tukitulia tutafanya biashara vizuri.
Lakini panaonekana ni mahali ambapo sio rasmi sasa.
Sasa ndo maana wakati wametufukuza tukawaambia watuoneshe sehemu rasmi ya kufanyia biashara, lakini bado hawajatuonesha.
Toka ulivyoanza kufanya biashara hii, pengine ni kitu gani ambacho naweza kukitaja kama faida ya biashara ambayo umekuwa ukifanya?
Faida nyingi tu tumepata.
Kama
Kama mimi nimejenga biashara, faida tu zipo.
lakini wewe unaonekana ni msichana mdogo, umewezaje kujenga wakati kuna watu wazima ambao hawajaweza kujenga na wamefanya biashara kwa muda mrefu?
Hapa sijamalizia bado. Sijaimalizia nyumba yote ila ndo najenga.
Umewezaje kufanikiwa kujenga katika umri mdogo wakati kuna watu wenye umri mkubwa hawajafanikiwa kujenga?
Kwa hapo sijajua ni kwa nini.
Wewe umetumia mbinu gani mpaka ukafika mahali pa kujenga?
Mi sina familia, niko mimi. Kwa hiyo faida nazopata naweka, nikanunua kiwanja nikaanza kujenga.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mume wako atakuja kuishi kwenye nyumba yako?
Kwenye nyumba yangu mimi.
Huone kama wavulana watakuogopa kwa sababu wanakuta umejenga na mvulana hajajenga bado?
Hapana, sasa hivi mbona haki sawa kwa wote. Anakaa.
Atawezaje kukaa kwenye nyumba ya mwanamke?
Na mbona wapo wanakaa, inawezekana. Kwa nini?
Unadhani ni rahisi hivyo?
Rahisi, kwa nini isiwezekane?
Si unajua mwanamke akiwa na nyumba anaweza kumnyanyasa mume wake.
Hapana, sio kweli.
Unataka kutoa wito gani kwa mtazamaji wetu kuhusiana na biashara, ukilinganisha kwamba wewe ni mfanyabiashara mdogo lakini una mafanikio makubwa kwenye maisha?
Natoa wito kwa wale, kuna vijana hapa wamekaa hawana kazi, waje wafanye biashara. Wako wanawake wengine wanafanya biashara haramu, waje hapa tufanye biashara, biashara inayo faida.
Biashara yako hii inaonekana ni kidogo sana, lakini faida yake inaonekana ni kubwa sana. Siri yake ni nini?
Hapana, sio, iko kawaida na faida yake ni ya kawaida, sio kubwa sana wala sio ndogo sana.
Binti mdogo lakini anafanya biashara na mafanikio yake makubwa katika maisha, na hivyo ametoa wito kwa watu wengine vijana hasa waweze kujiunga na biashara kwa sababu biashara na faida kubwa. Tunazidi kusonga mbele na tutaendelea kukuletea taarifa mbalimbali kutoka katika soko hili la Majengo hapa jijini Dodoma.
Ninaye bibi hapa ambaye ni mfanyabiashara. Bibi, shikamoo.
Marahaba, mimi naitwa Amina Kisungula.
Unaitwa nani? Bibi Amina, unafanya biashara gani katika soko hili la Majengo?
Mimi nauza vitunguu ni hivi hapa.
Kwa nini ulifikiria kufanya biashara ya vitunguu na wala sio biashara nyingine?
Ndio hiyo hiyo iliyonisaidia. Sasa nitafanya kazi gani na namna hii nimeshazeeka.
Una muda gani unafanya biashara hii ya vitunguu?
Ina muda mrefu
Kama miaka mingapi?
3.
Miaka 3. Kabla ya miaka 3 ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa zamani nilikuwa napika mihogo nauza mihogo.
Ilikuwaje sasa ukatoka kwenye biashara ya kupika mihogo na kuuza na sasa unaamua kuuza vitunguu?
Hapana, ile mihogo nilikuwa nachemsha na kaanga, sasa moto umeniingia sana, nikawa moto kifua kinaniuma. Basi nikaona bora niache kwa sababu moto alafu mafuta, nikashindwa, nikaacha.
Sasa maisha unayonaje wakati ulipokuwa ukichemsha mihogo, ukikaanga mihogo na sasa hivi unakuja unakaa hapa unauza vitunguu?
Maisha hivyo hivyo, lakini sasa ile nimeshindwa kwa sababu moto, na hata hii hapa ndio hivyo hivyo nahangaika na mradi nikipata kidogo ya kula basi.
Hili soko la hapa Majengo ni soko kubwa sana. Kwa nini wewe umeamua kufanya biashara huku nje badala ya kufanya biashara kule ndani?
Kule kwa sababu mimi mwenyewe tu sintaiweza, maana kuna maushuru makubwa. Mimi hali yangu wenyewe hivi ni bora nihangaike nje, mle ndani sintaweza kwa sababu wanaweza akakupa sehemu alafu ulipie. Sasa mimi siwezi.
Lakini huwezi kulipia, na hapa tumeambiwa kwamba mara nyingi huwa biashara zinachukuliwa, mnafukuzwa. Siku mkifukuzwa sasa biashara yako inakuwaje?
Ndio mimi tena ndio sina tena, naenda kwenda nakaa nyumbani hivyo hivyo, alafu naamua nirudi, nitakula nini?
Muda unaokaa nyumbani sasa ukikuta mwenzako ameshapanga biashara yake hapa unafanyaje?
Ndio hivyo hivyo tena, nikija hapa wanamwacheni bibi naye kidogo auze hapo, wanasogea sogea na mimi nauza hapo hapo.
Wewe una kitambulisho kile kilichotolewa na serikali kwa ajili ya wafanyabiashara?
Mimi kwa kweli niseme ukweli, kwa sababu mimi kila nikitafuta hata hiyo 20,000 yenyewe sipati, napata tu kidogo kama ya kula tu. Alafu magunia yenyewe haya mimi naenda kwa mtu ananipa tu kidogo, ninunue kidogo, alafu niuze nimpelekee hela yake ye mwenyewe, alafu na mimi ndo nikipata 2,000 narudi nyumbani.
Kwa mfano kwa siku unaweza kupata faida kiasi gani kwa siku moja?
Kwa siku moja. Kama hivi vitunguu nimeweka hapa toka asubuhi, nimeuza mafungu haya mawili. Nikae tena nije niuze tena mafungu na mawili. Kwa siku moja. Saa nyingine naweza mimi nipate 5,000. Sasa unachukua kama nikipata 5,000, 2,000 nitampa yule mtu, 3,000 nitachukua mimi niende ni njiani kuna nauli nipate nauli nikapande bajaji shilingi 500, nabaki na 2,500. Basi nikifika nyumbani ndio ni hiyo nanunua unga, nanunua nini, basi nakuja na nani.
Sasa mbona hata hiyo 2500 haiwezi kutosha unga, mboga?
Sasa utafanyaje? Si kidogo kidogo mwanangu. Sasa nitafanyaje? Na maisha yenyewe yameshanikabili. Sasa hizi nitafanya kazi gani? Nitauza biashara kubwa gani? Na
Baada ya kufanya biashara hii, sasa wewe ndoto zako ni zipi labda?
mimi nilitaka ningekuwa nimepata nina hela, ningeamua tu nikakae nyumbani, nijenge kinani hii, nikae nyumbani. Kwa sababu nina mgonjwa miguu hii inakuwaga inakataa. Sasa ndio naamua kwa ndoto zangu mimi ninavyotaka. Nikajenge kibaa kinani pale nyumbani, nakuaga naweka vitunguu, nyanya, vidogo vidogo, nakaa nyumbani. Maana umri wangu umekuwa sio vizuri ninavyotaka.
Hapa unafanya biashara na vijana wanakimbia, wanafanya hivi, wanafanya hivi. Labda ushindani huo wewe unaofanyaje?
Siwezi ushindani huo.
Mimi kama wanakimbia, mimi nakimbia juu huko, nasimama juu nawaangalia. Basi hapo nakaa, nikitoka hapo kule ugomvi umeisha, na mimi sasa nateremka nakaa chini. Sio atanisukuma mara moja mwanangu.
Unataka kutoa wito gani kwa mtazamaji wetu labda kuhusiana na biashara unayoifanya?
Mimi ningeweza tu nimwambie nisaidie na mimi basi.
Yaani hitaji lako ni nini sasa kwenye biashara hii?
Hitaji yangu mimi ndio hilo nilosema, hitaji yangu ningepata hela ningeenda kukaa nyumbani. Kusudi nini? Niende nikatengeneza hicho kibanda nikakae nyumbani, yani muda wangu umeisha wa kutafuta tafuta kwa huku sokoni, na alafu nipande magari mara nini, siwezi, ila najifanyisha kwa sababu kile kitu sina.
Asante sana.
Haya.
Haya, basi ndivyo tunavyozidi kusonga mbele na kipindi cha Sokoni hii leo. Tutaendelea kukuletea taarifa mbalimbali zinazopatikana katika soko hili la Majengo hapa katika jiji la Dodoma. Endelea kufuatana pamoja nasi. Hapa tuko sehemu ya wauza mboga mboga na tunaye mwenyekiti msaidizi wa wauza mboga mboga. Unaitwa nani?
Naitwa Angela Atanasi.
Mama Angela Atanasi, wewe ni mwenyekiti msaidizi wa wauza mboga mboga hapa katika soko la Majengo. Hizi mboga zenyewe mnazitoa wapi?
Mboga hizi tunazitoa mashambani ambako tunaenda kuzitafuta huko machinjio, unaona, hata magereza huko tunaenda tunatafuta hizi mboga. Tunanunua vijiji hata mbalimbali, Ihumwa, Nzuguni, Nane Nane, tunanunua mboga zetu tunaleta mahali hapa. Tukishafika mahali hapa ndo kama hivi tunaweka mboga mboga zetu hizi. Unaona? Tunapokuwa tunauza hapa sasa unakuta kwamba tunaambiwa kwamba wao mnaweka hapa kwa nini sijui nini. Tukasema sasa tutaweka wapi? Tunaombeni basi sehemu, mtutafutie sehemu ya kuweka. Unaona, maana hatuna sehemu ya kuweka zaidi ya mahali hapa, sisi ndo tunapaona mahali pa kuweka. Unaona? Baada ya hapo tukaambiwa kwamba oh, inabidi kwamba muwe na vitambulisho. Ni kweli, tukaenda watu wote hapa tumekata vitambulisho tunavyo. Unaona? Sasa tukaambiwa kwamba tutatafutiwa sehemu ya kuweka, ila mpaka sasa hivi hatujatafutiwa sehemu ya kuweka na tunaweka mahali hapa ndo hivi kama hivi unavyotuona tunauzauza hapa sokoni Majengo.
Biashara yenyewe ya mboga mboga katika soko hili hali yake ikoje?
Kwa kweli tunashukuru Mungu kwa kiasi fulani, kwa sababu hapa soko la Majengo ndipo naweza kusema kwamba ndipo kitengo. Yaani ni katikati ya mji. Kwa hiyo watu wote wanaokuja kununua soko la Majengo hapa wanaingia huko ndani na sisi wa huku nje. Si haba tunapata kwa kweli angalau hela nani kiasi fulani cha hela cha kulisha watoto wetu. Unaona?
Kwa nini nyie mmeamua kufanya biashara hapa nje badala ya kuuza kule ndani?
Ndani kweli tulishaenda tukamwona mwenyekiti wa soko, mkurugenzi, wakatuambia kwamba kule ndani hamna sehemu ya kuweka. Kwa hiyo tutatafutia sehemu. Kwa hiyo huwa tunaahidiwa tu kwamba tutatafutiwa sehemu, lakini mpaka sasa hivi hatujatafutiwa sehemu. Tukaambiwa tukaeni tu hapa tutatafutiwa sehemu. Saa zingine wanakuambia haya ondokeni. Tukienda huko ndani wanatuambia kwamba hakuna sehemu, ondokeni. Unaona? Tunarudi hapa. Sasa kwa hiyo walituahidi kwamba tutatafutia sehemu, ila bado.
Mnapoambiwa ondokeni, mnaambiwa muondoke mwende wapi sasa?
Ndo hapo waka tunawauliza twende wapi? Hapa kipindi wakatuambia sijui twende huko Njedengwa, sijui Njedengwa, sijui wapi. Tukasema sasa kama huko vijijini huko tunakoenda ni polini, huko tutamuuzia nani? Kule ni polini, inabidi kwamba tukae ambako sehemu ambako kuna changanyikeni ya watu, ili ya kwamba angalau hizi mboga mboga zetu na sisi tuwe tunapata angalau hata 500 500 kuliko mnatupeleka vijijini huko. Unaona? Tukawa kwa kweli tume nani, ingawa hatujaona hata hilo soko lenyewe lilikojengwa huko kwamba nendeni, ila mradi tu mnaambiwa ondokeni, nendeni huko mkauze huko, nendeni huko. Tunakuja hapa mara nyingi sana, wanakuja hapa wanatuvurumusha, lakini hawaoni mahali pa kutupeleka. Ndio maana wametuacha hapa kwa ahadi ya kwamba wanatutengenezea sehemu.
Akina mama ambao sasa wako nyumbani wanasubiri tu baba ndo akahangaike huko alete, ungepata nafasi ya kuambia neno, ungewaambia kitu gani hasa ili na wao pengine waweze kujiingiza kwenye biashara kama hizi?
Ni kweli. Ni kweli. Naweza nikasema kwamba kwa kweli mimi nawashauri wa mama ambao tu ana biashara yoyote, hata mtaani tu uko ukibeba unauza mboga mboga, yani kwa sababu bila mboga mtu hajawasha jiko. Unaona? Yani mboga ndo kitengo chenyewe. Unaona? Yaani ukibeba mboga, yani najivunia tu umebeba hata beseni, mtu hawezi kukushangaa kwa yeye kabeba vitu gani? Ni mboga ambayo ni halali. Unaona? Yani ni mboga mboga, abebe tu kwa kweli mama yoyote asikae nyumbani kwamba eti amekaa tu anasubiri baba alete. Sasa hivi ni haki sawa. Sasa hivi tunasaidiana na wababa. Nikibeba beseni langu napata 5,000, si haba, nanunua kaunga kangu nakula na watoto. Kwa hiyo mboga mboga yani ni biashara ambayo ni halali, sio biashara labda ya kusema kwamba hainani labda mtu atakushangaa.
Ni biashara halali na ninapata hela yangu kwa uhalali kabisa. Na kama hivyo rais wetu anavyosema, asiyefanya kazi na asile. Sasa nimekaa tu nyumbani namsubiri baba alete. Haileti picha kwa kweli. Haileti picha, lakini nikibeba mboga zangu hivi, kwa kweli napata hela. Napata hela jioni nikienda, hata kama nimekapata 5,000, baba naye anasema, kumbe leo mnanunua na samaki. Nimemsaidia. Umeona? Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa hilo.
Asante. Mimi na kwa jina naitwa James Yuna, ni afisa masoko wa jiji la Dodoma. Na soko la Majengo ni soko mama kwa sisi wenyeji tunaliita ni soko la kwanza kabla ya masoko mengine yoyote. Kwa hivyo tunaweza ni soko kuu, na ndio maana lina hadhi ya kuitwa soko kuu, soko la Majengo. Ni soko ambalo linatokana na linaitwa soko la Majengo kwa kuwa linatokana na liko kwenye kata halisi ya Majengo. Ni soko ambalo ni tegemeo la tangu awali na watu wamekuwa wakilitumia kama soko lao, na ndio maana liko na hadhi ya kuitwa soko kuu kwa sababu ni soko anzilishi, ni soko la kwanza kabla ya masoko mengine yoyote. Kwa sasa hivi tuna mwitikio mkubwa wa watu kufanya biashara. Tunao masoko makubwa kwa sasa yanaendelea kukua. Tunao walau kidogo tunao masoko kama manne ambayo ni makubwa sasa tunaweza kuyatazama. Tunalo soko la Majengo, tunalo soko la Sabasaba, tunalo soko la Bonanza. Soko hili ni soko la matunda na mboga mboga pamoja na samaki wabichi. Tunalo soko la Chang'ombe. Ni masoko haya ambayo kwetu tunajivunia kwa kuwa ni masoko ambayo yanabeba idadi kubwa ya wafanyabiashara na kwa kweli wafanyabiashara walioko kwenye maeneo hayo wanajivunia uwepo wao katika hayo masoko kwa sababu ni masoko ambayo yanahudumia wakazi katika maeneo hayo. Mji unapokuwa unapokea kila aina ya watu. Mtu mwingine amesafiri kutoka Mwanza amefika hapa kwa ajili ya kufanya maisha yake na anatarajia kufanya kitu fulani, pengine hajui taratibu ukoje na namna inavyofanya. Anaweza kulazimika kuanzisha kuweka bidhaa sehemu yoyote tu bila kufuata maelekezo. Lakini ndio maana tumeendelea kutoa elimu wakati wote. Ofisi ya masoko sisi tunayo hapa wazi na tunaendelea kuwaomba watu wote wanaokusudia kuanzisha biashara katika jiji letu la Dodoma kuitumia ofisi ya masoko vizuri. Ni kweli tunapitia changamoto, tunakuta biashara nyingi ziko maeneo ambayo sio rasmi, ya watu wamepanga biashara barabarani, kitu ambacho tunakiona kwetu ni hatari sana. Tunahitaji kuona wafanyabiashara wanaingia kwenye masoko yetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaendelea kuamini kwamba masoko yetu yote sisi yote ya jiji la Dodoma yako katikati ya jiji na katikati ya mji. Hatujafika mahali tukaelemewa mzigo wa wafanyabiashara kwamba nafasi zimeisha. Bado masoko yana nafasi za kutosha. Kwa hivyo ni watu kuelewa kwamba nafasi hizi zipo katika ofisi ya masoko na kufika kufuata utaratibu na kuelekezwa namna gani watafanya ili hatimaye wazipate zile nafasi ambazo ziko kwenye masoko yetu. Bado tunazo nafasi za kutosha kuweza kuhifadhi idadi kubwa ya wafanyabiashara wanaotamani kufanya biashara katika jiji letu. Kitu kinachotokea tu ni changamoto ndogo, watu kutokufahamu taratibu. Utakuta mtu anasimama anapanga biashara kwenye maeneo yasiyokuwa rasmi. Biashara za aina hii zinaweza zisiwe na matokeo chanya sana kwenye ukuaji wa jiji, kwa sababu unapokuwa unafanya biashara nje eneo rasmi ambalo limepangwa, ni rahisi kusababisha jiji likawa chafu. Ni kwa sababu haupo mpango maalum unaoratibu usafi katika maeneo yote yasiyokuwa rasmi kibiashara. Maeneo ambayo ni rasmi kibiashara, kwa mfano sokoni hapa Majengo, ukitembea tembea utakuta kuna sekta mbali, yani kuna vitengo mbalimbali vinavyojumuika kwa pamoja. Kuna watu wa afya, watu wa mazingira wanaelekeza kwa mfano bidhaa zinazohusiana na vyakula. Watu wanaofanya biashara kwenye eneo rasmi wanaelekezwa namna gani watahifadhi bidhaa zao vizuri, zitapangwa katika namna gani kutokana na aina ya vyakula, ili hatimaye watumiaji waweze kutumia katika hali ya usalama. Nje ya maeneo rasmi utakuta mtu amepanga bila maelekezo maalum, ni rahisi kununua bidhaa ambayo haijafuata yale maelekezo ya kiafya, na hatimaye mtu anaweza kanunua na tunaepuka sana na tuna hofu sana milipuko ya magonjwa katika jambo hili ambalo mtu anajichukulia kupanga bidhaa ambazo hukuelekezwa taratibu za kiafya na ukaamua kupanga maeneo ambayo sio elekezi na hakuna mpango unaoratibu uwepo wako kule. Kwa hiyo ni rahisi kuuza vitu ambavyo haviko katika maelekezo na inaweza kuiathiri jamii moja kwa moja. Tunapitia changamoto katika soko la Sabasaba kidogo, lakini nalo tunao mpango mzima wa kuratibu zoezi la uchaguzi ili hatimaye soko lile lipate viongozi watakaoliongoza soko hilo na kuendesha shughuli zake. Ingawa sisi tunaamini siku tutawashauri, unajua kuwa na umoja wa wafanyabiashara katika masoko si jambo la halmashauri, ni wafanyabiashara wao na umoja wao ni wa hiari. Wanaweza wakaamua tuwe na uongozi ama wanaweza wasiamue wasiwe na uongozi, lakini sisi ni jambo ya hiari. Tunafikiri wanapokuwa na uongozi Inasogeza sana huduma zao karibu, wanaweza kujadili matatizo yao kwa umoja, na wanapowasilisha jambo linapokuja kwetu inawasaidia vya kutosha kuwasikiliza kwa makundi ya uwakilishi, badala ya wao kwa pamoja wakawa na shida yao wanakosa mtu wa kuwakilisha na kuja kuzungumza. Mimi nafikiri ni busara zaidi kama uchaguzi utafanyika na wakapata viongozi, basi itawasaidia wao binafsi, ingawa ni wao basi wanaweza kaamua. Kama hawakuamua wao wakasema labda halmashauri itaendesha masoko kwa usimamizi kutoka halmashauri, nayo ni sawa, lakini ni vyema zaidi kama wao wangekuwa na uongozi wao unaosimamia umoja wao wa wafanyabiashara, ili shida zao ziwe na nafasi kubwa mahali pa kuzijadili, zitakuwa na uwakilishi. Wanaweza kawa wanamhitaji mkurugenzi, wanaweza kumhitaji afisa yoyote, wanaweza wakatumia uwakilishi wao kwenda kuzungumza matatizo yao na hatimaye serikali ipate kuwasikiliza katika dhana ya uwakilishi na baadaye kuwapelekea ama kutatua jambo ambalo lina wasibu wakati huo. Kuwa na umoja wa wafanyabiashara sio lazima kwamba unatatua kesi unafanyaje, hapana. Jambo lolote linalopotokea, hata kama una uongozi kama halmashauri naona kama kuna changamoto, tutaingilia, tutaweza kuona namna gani tutaweza kufanya. Sasa hivi tupo hatujajua chochote, hatujapokea malalamiko yoyote yanayotokana na kutokuwepo kwa uongozi katika hilo soko. Na hata kama kukitokea jambo lolote ambalo ni gumu, sisi bado ofisi zetu ziko wazi, kwa sababu kama nilivyosema, wao wako kwa mujibu wa katiba yao na ni umoja wao wa hiari. Kunapotokea jambo, sisi hatuna mipaka, tutaenda kuwahudumia sawasawa, na kwa sababu ni wananchi wetu. Yale masoko ni ya kwetu, tunafahamu kila kitu kwamba kikitokea shida yoyote inapotokea kwenye masoko ya kwetu, sisi ni wa kwanza kwenda kuhudumia na kutazama ni nini kimetokea, na tunaona njia gani ya kutatua jambo linalotokea. Wanaweza kawa na umoja wao kukawa na shida, bado tutalazimika kuingia huko. Kwa hiyo uwepo wa uongozi wao ni faida kwao na ni faida kwetu pia, kwa sababu tunatatua matatizo kwa njia ya uwakilishi. Wanapokosa kabisa kwetu tunaona kama wao wanajinyima fursa binafsi, lakini kama wanapokuwa na uongozi wao umeamua sisi tuwe na uongozi, tutapata wawakilishi watatuwakilisha katika baadhi ya mambo mbalimbali ambayo ni ya msingi na yanayosimamia uwepo wao katika soko letu. Kama ikifika mahali wakasema tunataka halmashauri isimamie jambo hili bila kuwa na uongozi, ni wao wenyewe, lakini sisi tunaendelea kuwaomba wafanyabiashara wa soko la Sabasaba wakae vizuri. Kama wataamua kuwa na uongozi, basi uchaguzi utafanyika kwa mujibu wa katiba yao.
Basi mtazamaji, baada ya kusikiliza maelezo kutoka kwa kiongozi wa soko, na sasa katika kipindi hiki hatuna la ziada kutoka katika soko hili la Majengo kwa siku ya leo, soko kubwa kabisa katika jiji hili la Dodoma. Kwa niaba ya mpiga picha wangu Laven David Masika, mimi ni Manase Rusaka, ni kualike tu kwamba juma lijalo pia tutaendelea kuwepo katika soko hili kuangalia bidhaa mbalimbali, hasa bidhaa zile ambazo zinauzwa kwa bei ya jumla jumla, na hivyo basi ni kualike uweze kuendelea kutazama Hope Channel Tanzania na kusikiliza Morning Star Radio asubuhi ya